Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Mabingwa wa nchi Simba Sports Club kwa
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Hexibiwa Kireno.
magoli matamu.
Nixon. Oh, Chama!
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mwambie Manara anitimizie milioni 1 yangu, alete kiusafi. Yeye mwenyewe ndo kaahidi. Kama kaahidi, mimi sikumwambia anipe hela, lakini kama kaahidi kisheria, hata kwa Mwenyezi Mungu unaposema mimi jamani naweka nadhiri kitu fulani, lazima ukitoe. Kama ukukitoa ile nadhiri kitakudhuru. Sasa yeye kama nyadi inaweza ikamdhuru. Mimi namhurumia sana babu yangu Manara.
Manuclear.
Watu si ndio wao, nuclear si ndio ile niliopiga, watu si ndio kama wao, kina Fei Toto, wamepiga mpira vizuri, watoto wadogo wadogo. Kwanza nampa hongera sana kocha. Hili swala la kocha, namuona kocha yuko tebo sana na wachezaji, kapanga kikosi wachezaji wadogo wadogo, wakubwa wale kapanga mwishoni kidogo ndio akawaingiza, lakini na imani kocha kaubalance mpira vizuri na kafanya connection nzuri pamoja na kocha wake msaidizi, wanasikilizana. Mpira umechezwa ndani ya ground, umeonekana mpira. Mimi nimeridhika kwanza, ule mpira wenyewe unaonekana wa kisu, yani wembe ule mpira. Wacha kushinda mpira ta ta, unapigwa mpira mzuri, mpira wa kupendeza ndani ya ground, hauna viatu. Simba ndio alikuwa anapiga watu viatu, Yanga hakupiga viatu watu. Simba kapiga mtu viatu vibaya mno, unapiga furu tu. Na hiyo mimi nilishajua. Nilishaambiwa mzee pia Simba itacheza, lakini nitapigwa viatu mara. Na kweli nilipewa habari mapema, nikapewa habari hiyo nikaelewa. Lakini nashukuru tumemaliza salama. Tumechukua pointi 3. Sasa hivi tuko katika alama 70, sio mbaya. Na wao nawapa hisia. Waangalie sana mechi zao walizobakisha kwenye ligi ya kuchukua ubingwa, kombe letu la ubingwa Tanzania. Kwa sababu na imani labda kuna mechi 4 hivi sijui kama 5 4. Wacheze vizuri, wakifanya vibaya, wakibolonga, mimi nawamaliza.
Unamalizaje mzee Mpili hapa?
Kimpira, kwa sababu wanaweza kubolonga, mimi nikamalizia mbali, wakadraw draw, wakafungwa. Kwa lilivyo kitu wasijiamini sana. Oh, tuna pointi sisi, tuna mechi 4 sijui nini. Wacheze mpira. Kama wakibolonga, mimi nawanyang'anya ubingwa wenyewe wa Tanzania bara.
Lile begi lako umekuja nalo mzee Mpili?
Begi liko nyumbani, aliko katika kutembea tembea. Lile begi la kazi, kwa lilivyo litembeaje ovyo. Linatembea kwa misingi yake.
Ah, kwa hiyo ndo nuclear ziko mule ndani.
Hazina mashaka, zinaweza zikawa nyuklia. Kuna akiba imewekwa ya Kigoma mle. Hiyo Kigoma hata magoli yenyewe hayahesabiki. Siwezi kuhesabu kama magoli mangapi, lakini kuanzia 1 kwenda juu magoli yenyewe.
Kwa mujibu Engineer Hersi, utapanda pipa, utapanda ndege kuelekea Kigoma.
Na inawezekana kwa sababu mimi washaniona ni mtu muhimu, naweza kwenda Kigoma. Mimi washaniona mtu muhimu, na hata hivyo kesho Mungu akipenda nataka niingie kule kwa engineer nikafike, manake wako mtaa wa Samora, nataka kwenda ofisini kwao. Ilikuwa leo niende, lakini muda au kuniruhusu, lakini kesho lazima niende nikaonane na mheshimiwa kule RC, engineer, kama ikiwezekana labda na bosi wake, naonane nao, nikae nao kitako, tupange mashambulizi ya uhakika. Hiyo kitu ninayo kesho, Mungu akinijalia, nikiamka salama.
Na unaridhika na ufundishaji wa kocha mpya Anabi, kwa sababu Yanga wamebadilisha badilisha makocha sana hapa.
Ndio maana nikamwambia watulie, wasilete upuzi upuzi wa kutoa toa makocha, kwa sababu kila kocha anakuja ana movement zake za ukocha katika utaalamu wake. Sasa unapowabadilisha badilisha wachezaji kuwaletea makocha, unapoteza ndani ya move za kocha alivyoelekeza. Mara kocha huyu anakuja na mahesabu yake mengine, hiyo kitu ndio unatupotezea mpira, unakuwa hauna malengo. Kocha huyu mimi namwamini kidogo, katulia na ina imani, kaja muda mfupi, lakini wachezaji wanaelekea wanasikilizana vizuri. Sikutegemea jana watoto wale kama atapiga mpira mwingi kama ule. Licha ya ufundi ule mpira wenyewe tunaonekana ndani ya ground mwingi, mwingi wa kupendeza. Hiyo kitu na amini wazi timu yangu ya Yanga mwaka kesho tunavyoenda nao na baraka za babangu Yusuf Manji na imani visu vitatengenezwa vizuri, watakuja askari wengine wa kutisha kuimarisha Yanga kufika ngazi ya juu. Tumeingia kwenye mabadiliko, mabadiliko yetu yafikie juu zaidi, mabadiliko yazae matunda, tufike mbali michezo ya kimataifa.